Tunaendelea na jitihada za kuwavutia wanawake na vijana kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi, na jitihada hizi zinaratibiwa chini ya programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora au Building a Better Tomorrow ambayo imezinduliwa na inatekelezwa maeneo mbalimbali nchini. Jitihada nyingine ni pamoja na utekelezaji wa programu ya viwanda katika kilimo, yani Tanzania Agro-Industrialization Program, ambayo imejikita katika kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji, utafiti na uzalishaji wa mbegu bora na kuimarisha mifumo ya masoko. Tumejiwekea ahadi kadhaa ikiwemo kuongeza bajeti katika kilimo, kuimarisha ukuaji jumuishi wa sekta ya kilimo na kuhamasisha ushiriki wa sekta binafsi. Tulitoa ahadi hizi ili kutekeleza ajenda ya Umoja wa Afrika ya Comprehensive African Agriculture Development Program ya mwaka 2003, Azimio la Malabo la mwaka 2014 na mikakati kadhaa ikiwemo: moja, kuendelea kutekeleza programu madhubuti ya maendeleo ya kilimo, yani Comprehensive African Agricultural Development Program tangu ilipoanzishwa mwaka 2003, pamoja na azimio la Malabo la mwaka 2014 kuhusu kuongeza kasi ya ukuaji wa sekta ya kilimo, yani the 2024 Malabo Declaration on Accelerated Agricultural Growth. Miongozo na maazimio hayo yanaelekeza nchi za Afrika kutenga angalau 10% ya bajeti kwa ajili ya kilimo, kukuza sekta angalau kwa 6% kwa mwaka na kutoa fursa za ajira kwa vijana angalau 30% katika minyororo ya thamani katika kilimo na kuongeza biashara ya bidhaa na huduma za kilimo ndani ya bara la Afrika. Tanzania imejidhatiti kuingia kwenye masoko ya chakula ya kikanda na kimataifa ili kukidhi mahitaji ya chakula katika nchi mbalimbali. Tunaamini Tanzania inayo fursa ya kuwa mzalishaji na msafirishaji mkubwa wa mazao kama mahindi, mchele, mboga mboga na mafuta ya kula katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika na nchi nyingine za Afrika na dunia kwa ujumla. Sasa ili kuchochea kilimo biashara, nchi yetu inatekeleza miradi ya kurahisisha usafiri na usafirishaji wa bidhaa kupitia nchi kavu, yani roads and railways, kupitia bahari na angani. Vile vile tuna miradi mikubwa ya kuzalisha nishati na kujenga mifumo ya mawasiliano ya haraka baharini, Tanzania Broadband System na Two Africa System au project, ili kuwezesha kupatikana kwa maendeleo yanayotarajiwa. Jitihada hizi zote zinalenga kuharakisha na kurahisisha biashara kati ya Tanzania na nchi nyingine za Afrika, hususan kupitia ukanda huru wa biashara barani Afrika AfCFTA, ambapo tayari tumeanza utekelezaji kwa baadhi ya bidhaa na nchi saba za Cameroon, Misri, Ghana, Kenya, Mauritius, Rwanda na Tunisia. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, Tanzania ipo tayari kushirikiana na wadau mbalimbali pamoja na washirika wa maendeleo katika kutumia fursa za uwekezaji zinazolenga kuleta mageuzi katika mifumo ya chakula nchini. Ni matumaini yangu kwamba mkutano huu utakuja na mapendekezo yatakayoliwezesha bara letu kuhakikisha uendelevu wa kilimo na mifumo ya chakula, kubuni mikakati kuhusu na lishe miongoni mwa nchi za Afrika, kufungua fursa za kilimo biashara na fedha kwa ajili ya kusaidia mifumo ya chakula kwenye ngazi za kitaifa na mbinu za kisasa ili kujenga mifumo endelevu ya chakula hasa katika uzalishaji, kuimarisha biashara kikanda ili kuongeza usalama na uhimilivu wa chakula za nchi za kutatuka kwenye mkutano huu ikiwa na malengo pamoja na mikakati ya kuyafikia malengo tuliyojiwekea. Viongozi wa Afrika kutumia wakati huu wa changamoto nyingi duniani kuwa ni fursa kwa kufanya mageuzi ya sera na mifumo ya kilimo katika nchi zao, na kwamba vijana wawezeshwe kuzalisha kuendana na mahitaji ya dunia.
Kutokana na tajiri hili lilipaswa litoe suluhisho kwa changamoto za mifumo ya chakula duniani. Tumebarikiwa kuwa na asilimia 65 ya ardhi yote inayofaa kwa kilimo duniani. Tumebarikiwa na utajiri wa asilimia 60 na maziwa makubwa. Na vile vile tumejaliwa madini yanayoweza kutupa fedha za kutosha kuwekeza kwenye kilimo endelevu. Pamoja na yote hayo, Afrika tumebaki kuwa walalamikaji badala ya kutafuta suluhisho kuelekea njia itakayoleta mapinduzi ya uchumi wa kijani. Inakadiriwa kwamba zaidi ya Waafrika milioni 283 wanalala na njaa kila siku. Wengine wanapata utapia mlo na magonjwa yanayohusiana na lishe. Kibaya zaidi, wapo wanaokufa kwa kukosa chakula. Hii ni aibu na hali hii haikubaliki hata kidogo. Tupo hapa pamoja na AGRF na washirika wa maendeleo, sekta binafsi, wasomi na wataalamu kutoka Afrika na duniani kujadili kadhia hiyo, kubadilishana uzoefu kuhusu namna ya kuendeleza minyororo ya thamani ya bidhaa za kilimo na kujadili mipango ya kuimarisha usalama wa chakula na ustawi wa kiuchumi barani Afrika. Ili kuyafikia malengo hayo, sisi kama viongozi wa Afrika hatuna budi kufanya tathmini ya vipaumbele vyetu na kuvinasibisha na mahitaji ya sasa katika muktadha mpana wa kidunia, ili tuweze kuyafikia mageuzi tunayoyataka katika mifumo ya chakula na kuifanya sekta ya kilimo kutufikisha katika Afrika tunayoitaka.
Kwanza nataka nishukuru Mheshimiwa Rais kwa kuchukua nafasi na kuungana nasi katika kongamano kubwa la Climate Change Summit ambayo ilikuwa Nairobi. Na wakati ulikuwa pale ulinipatia maagizo ya kwamba nije katika mkutano huu. Na nimeambiwa ya kwamba maagizo ni instructions. Nyinyi ndugu zetu wa Tanzania mko na mvua nyingi kutuliko sisi wa Kenya. Nyinyi ndio mungekuwa mnazalisha chakula kingi ya East Africa. Na mnafanya bidii, ni vizuri sana, mnafanya bidii. Tunatumia chakula kingi kutoka Tanzania kule Kenya. Lakini kuna watu wachache pale kwa mpaka. Kuna watu wachache wakorofi, watu wajeuri na saa zingine wazembe. Wanafikiria ya kwamba mpaka ni ya kuzuia ama ni kizuizi. Hapana, mpaka ni daraja, ni kivukio. Kwenda Kenya ama kuja Tanzania. Si namna hiyo? Na namshukuru sana Mama Samia, ametusaidia kuwakalia hawa watu wa pale mpakani, walikuwa wametunyanyasa sana. Lakini siku hizi tumepata nafuu. Na mjue ya kwamba biashara kati ya Kenya na Tanzania is almost balanced. You just need to sell us more food and then it will be balanced. Mambo kwisha, si ndio? So mujipange hapo. Nimewaibia siri. Sasa msipotumia shauri yenu. Whatever you do with that information is up to you. Asanteni sana.